Haya, mtazamaji, tumeingia katika segment yetu hapa na undisputed champion Kenneth Mbanya, na pia Manu amerudi leo siku ya leo, kwa hivyo tuko naye atajaribu kumbandua hapa. Haya, katika sasa tumekuletea segment, the first ever Quickfire segment. Katika maswali yasiyo na majibu, ni kama sports trivia lakini far easier questions without answers. Eh? Kwa hivyo Dani ataenda wa kwanza katika nyinyi wawili.
Can do rock, paper, scissors ama we can do.
Rock paper scissors. Unajua rock paper scissors?
Ah, sitambui.
Unajua ile sasa yeye hatambui rock paper scissors. Kwa hivyo tutafanya na wewe rock paper scissors.
Okay,
Nikipata yeye ndo ataanza. Sawa? Ah, twende.
I go.
Wewe ndo unaanza. Kwa hivyo uko na you have 1 60 second time limit. You have 10 questions. If you do not know the answer immediately unaweza pass, nitakuuliza huko mwisho. Sawa?
Okay.
So, and your time begins in 3, 2, 1, go. What sport did Muhammad Ali play?
Boxing.
What does NBA stand for?
National Basketball Association.
How many teams are in the English Championship League? How many teams are in the English Championship League?
20.
Which country does Barcelona forward Pierre-Emerick Aubameyang come from?
Gabon.
When an Olympic athlete wins first place, what color medal do they get?
A gold.
What is Everton's nickname?
The Toffees.
Where was the 2022 AFCON held?
20, not yet. Not yet. Before 2021.
The 2021 AFCON held.
In nimesahau. Pita kwanza.
Pass. What was the first sport to be played on the moon?
Pass.
Pass. How many quarters are there in a basketball match?
Three. Four, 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 four.
Who won the 2014 FIFA World Cup?
Germany.
Ya, time yako imeisha. Time yako imeisha. Kwa hivyo wewe umeweza kukosa hiyo how many teams are there in the English Championship League?
Ngapi?
Ni 22.
Okay.
Haya, hiyo ya where was the 2022 AFCON held hukujibu. 2021 ilikuwa Cameroon.
Nimesahau Cameroon.
Cameroon.
Cameroon. Alafu how many gani nyingine umepass? Hii where was the who won the 2014 FIFA World Cup? Hiyo pia umepass. Kwa hivyo hizo ni 3 points times 3, umepata 21 points. Yeah? So far kuna 21 points. Haya, maswali yako 10 wewe. The best option ni kupass kama hujui jibu haraka. Haya, in 3, 2, 1, go. What is Newcastle Stadium called?
Pass.
Standard Club Liège plays football in which country?
Pass.
Who holds the record for the fastest sprint in the 100-meter races?
Usain Bolt.
Which three players shared the 2018-2019 Premier League Golden Boot Award?
Salah, Auba and Mane.
Which club is associated with the term Galacticos?
Pass.
In video game FIFA 20, the team Piemonte Calcio stood for which club?
Juventus.
Apart from Roma, name one other team in the current Italian top flight campaign that comes from Rome.
Pass.
What is Ole Gunnar's nickname?
Pass.
The Old Firm Derby is a derby between which two teams?
The all?
Old Firm Derby in Scotland is a derby between which two teams? Hey, haya maswali silikuwa nadhani ni rahisi.
Ile maswali magumu.
Ni magumu.
Hizi zangu ni ngumu, zake zilikuwa
Hata yangu pia
Hizo zake ni ngumu.
rahisi.
ilikuwa
Zake
Kwa hivyo
ngumu.
zilikuwa rahisi.
umepata swali gani? Ya Usain Bolt, ukapata hii ya Auba, ya Juventus. Umepata matatu.
Ya Auba
Ya Auba, ya hii ya Juventus na hii ya nani?
Juventus.
Hii Piemonte Calcio.
Oh, Piemonte Calcio. Okay.
Yes. Kwa hivyo so uko na 9. 9 points.
zangu zilikuwa ngumu bana. Zake alikuwa anajua karibia zote.
Ulikuwa unajua zote. Kwa hivyo acha tukupe majibu.
Eh.
What is Newcastle Stadium called?
Ah, Stadium of Light.
St James's Park.
Oh, St. James, okay.
Oh, okay.
Haya. Standard Club Liège plays football in which country? Belgium. The Belgium League.
Oh, Belgium, yeah.
Haya, which club is associated with the term Galacticos? Real Madrid.
Oh, Real, yeah.
Real Madrid
Naona venye zangu pia inashinda kujibu. Zangu ni ngumu bro.
apart from Roma, which team? Lazio. Lazio wako
Lazio, yeah, Lazio.
Ah, ilikuwa nime Lazio Roma, hiyo kwa nimesahau.
Rome. Lazio Roma. Old Firm Derby is a derby between which two nani?
Rangers and Celtic.
Na Celtic.
Eh, ilikuwa nataka kusema hiyo.
Ulikuwa umemaliza. Alafu kulikuwa na swali lako la mwisho, which sport does the Simbas in Kenya play?
Simbas,
Simbas
Simba si ni ya Tanzania?
rugby, rugby.
ni rugby. Ah ah.
Oh, in Kenya.
Eh.
Oh, rugby.
Simbas ni rugby.
Oh, in Kenya.
Haya, kwa hivyo uko na 9.
21.
Amepita na points nyingi lakini sasa
Zangu zilikuwa ngumu. Wewe mwenyewe ameshindwa kujibu.
haya.
Nimeshinda mbili peke yake.
Niko na maswali hapa.
Mhm.
So maswali ni sasa kuna multiple choice. Katika hizo multiple choice nataka nitawapea karatasi. Sitawapea karatasi, utazuia tu jibu lako, nitakuwa nawauliza ni nani. Hata kama unajua jibu utanyamaza nalo.
Sawa.
So tutaanza na mgeni. During the first ever modern Olympics, what were the first places awarded with? During the first ever modern Olympics, what were the first places awarded with? A. Silver medals. B. Gold medals. C. Copper. Or D. Bronze medals. Silver medals, gold medals, copper medals, or bronze medals.
So umesema naweza ikajibu ama?
Uniambie jibu lako sasa.
Oh. Mhm. Gold.
Gold.
Na Copa.
Copper. The correct answer is silver. The first places were awarded with silver medals. How old was Tiger Woods when he won the Masters? Is it A, 26 years, B, 21, C, 25, or D, 19 years?
19 years.
19 years. How old was Tiger Woods when he won the Masters? A, 26 years, B, 21 years, C, 25 years, or D, 19 years?
21.
21. The correct answer is 21 years. 21 years. Haya. The following are countries that have no lyrics in their national anthems. Which one is the odd one out? The following are countries that have no lyrics in their national anthems. Which one is the odd one out? A. Spain, B. Brazil, C. San Marino, or D. Kosovo. A. Spain, B. Brazil, C. San Marino, or D. Kosovo.
San Marino.
San Marino.
Hizo majibu. Rudia.
A. Spain, B. Brazil, C. San Marino, or D. Kosovo.
Spain.
Spain.
Just a wild guess. Spain.
Correct answer is Brazil. Brazil wako na lyrics. Spain hawana lyrics katika national anthem yao. So nyote mmekosa hiyo. Which is the only banned jersey number in the NBA? Which is the only banned jersey number in the NBA? A. 69, B. 32, C. 40, or D. 17. A. 69, B. 32, C. 40, or D. 17. Nani alikuwa anaanza kujibu?
Nini?
Ni wewe.
Rudia.
Which is the only banned jersey number in the NBA? A. 69, B. 32, C. 40, or D. 17.
B.
B. 32. Wewe. 69, 32, 40, or 17?
Hii maswali.
17.
17. Correct answer is 69. Correct answer is 69. What is the record for red cards given in a single soccer game? What is the record for red cards given in a single soccer game? A. 27, B. 12, C. 36, or D. 30. A. 27, B. 12, C. 36, or D. 30.
Nani anza?
Huyu naanza.
Hebu rudia swali.
What is the record for red cards given in a single soccer game? Is it A, 27, B, 12, C, 36, or D, 30?
12.
12.
Rudia. Majibu.
Majibu 27, 12, 36, or 30?
Sababu yasema 12, let me just make a wild guess. Niko karibu na 20 or 20 something.
36. 27.
Let me go for that, but the answer is 12.
Correct answer is 36.
Hey!
This was a game in Brazil. Red cards walipewa red cards paka their coaching staff red cards kwa nani.
36 mashabiki wengine pia walipewa red cards.
Na venye mimi naona kama 12 pia inakaa impossible.
Pia 12 inakaa impossible.
So hiyo 36 is the correct answer. What sport is called the sport of kings? What sport is called the sport of kings? Is it A, polo, B, chess, C, darts, or D, table tennis?
Chess.
Is it A, polo, B, chess, C, darts, or D, table tennis?
Chess.
Chess. Chess. The correct answer is polo. Nyote mnakosa leo. Leo maswali.
King.
Na ukumbuke kila swali hapo ukipata correct answer ni 5 points. Kwa hivyo so far you have no, si tatu. Uko na 0, ako na 5.
Nimeshajibu moja ya kwanza.
Umepata gani? Ya silver medals? Hapana, ulikosa.
Sijapata? Oh.
Kwa hivyo score stands at 5-0. What was the first city to host the Olympics twice? What was the first city to host, sorry, the Olympics twice? Is it A, Tokyo, B, Cape Town, C, London, or D, Paris? Is it A, Tokyo, B, Cape Town, C, London, or D, Paris? Nani alikuwa anaanza kujibu? Ni wewe?
Ni yeye.
Ni wewe. What was the first city to host the Olympics twice? A, Tokyo, B, Cape Town, C, London, or D, Paris?
Tokyo.
Tokyo.
Are.
Paris. Correct answer is Paris. Kwa hivyo 5-5, it's a tie. Question number 8. Tunaenda mpaka 20 na sasa naanza kuwapeleka mbio kiasi. Who is the only player to win the Champions League with three different clubs? Who is the only player to win the Champions League with three different clubs? A. Kaka, B. Cristiano Ronaldo, C. Clarence Seedorf, or D. David Beckham? Is it A. Kaka, B. Cristiano Ronaldo, C. Clarence Seedorf, or D. David Beckham?
Mimi ndo naanza. Kaka.
Kaka.
Beckham.
Beckham. The correct answer is Clarence Seedorf. Alishinda na Ajax, Real Madrid and AC Milan.
Oh, hizi maswali.
What team owns the longest winning streak in the NBA history? What team owns the longest winning streak in the NBA history? Is it A, LA Lakers, B, Washington Wizards, C, Chicago Bulls, or D, Milwaukee Bucks? Is it A, Lakers, B, Washington Wizards, C, Chicago Bulls, or D, Milwaukee Bucks? Nani anaanza?
Lakers.
Lakers.
Nilikuwa nini na hiyo, nipatie jibu zingine, nipatie hizo zingine.
Lakers, Washington Wizards, Chicago Bulls, or D, Milwaukee Bucks?
Bulls.
Bulls. Correct answer is LA Lakers. Kwa hivyo that's 10-5 to Manu. What was the first country from Africa to qualify for a soccer World Cup? What was the first country from Africa to qualify for a soccer World Cup? Is it A, Ivory Coast, B, Tunisia, C, Egypt, or D, Nigeria? Ivory Coast, Tunisia, Egypt, or Nigeria?
Egypt.
Egypt.
Ivory Coast.
Ivory Coast. Correct answer is Egypt. Kwa hivyo it's a tie, 10-10. How many Olympic Games were held in countries that no longer exist? How many Olympic Games were held in countries that no longer exist? A, 3, B, 5, C, 2, or D, 4? A, 3, B, 5, C, 2, or D, 4?
Mimi ndo naanza. 3.
3.
Rudia hizo options.
3, 5, 2, or 4?
4.
4. Correct answer is 3. Hivyo it's a 15. 15-10. Napelekeana? Haya. Question number 12. Which team won the German Bundesliga for three consecutive seasons from 1974-75 to 80-81? So in between there are hizo ni kama seasons tano, kuna timu ilishinda seasons tatu mfululizo. Kwa hivyo which team was that? A. Bayern Munich, B. Schalke 04, C. Frankfurt, or D. Borussia Mönchengladbach. Bayern Munich, Schalke 04, Frankfurt, D. Borussia Mönchengladbach.
Schalke 4.
Schalke 04. Seasons was 1974 to 75 na 80 to 81.
Schalke 4. Lakini mbona nashuku Frankfurt? Lakini Schalke 4.
The answer is
Hiyo Schalke 4 pia.
Schalke 4.
Frank.
The correct answer is Borussia Mönchengladbach. Which former Tottenham Hotspurs manager has competed in the Dakar Rally? Kwa hivyo Dakar Rally si ni ile ya magari. Which former Tottenham Hotspurs manager has competed in the Dakar Rally? A. Nuno Espirito Santo. B. Andres Villas-Boas. C. Jose Mourinho or D. Mauricio Pochettino. Is it A. Nuno Espirito Santo?
Rudia swali.
B. Andres Villas-Boas. C. Jose Mourinho or D. Mauricio Pochettino.
Swali.
Which former Tottenham Hotspurs manager has competed in the Dakar Rally?
Who goes first? Mimi. Villas Boas.
Nirudie majibu.
Rudia maswali.
Espirito Santo, Villas-Boas, Jose Mourinho or D. Mauricio Pochettino.
Villas Boas.
Kuwakumbusha tu score ni 10-5, 10-15. Yes.
Villas Boas. Hizi maswali.
Pochettino.
Pochettino. Correct answer is Andres Villas-Boas. It's a tie, 15-15. Haya. With 202 clean sheets, which keeper has the best record in the Premier League? With 202 clean sheets, which keeper has the best record in the Premier League? A. Peter Schmeichel, mwenye alikuwa Manchester United. B. Edwin van der Sar. C. Peter Cech. Or D. David Seaman, the Arsenal legend goalkeeper. A. Peter Schmeichel. B. Edwin van der Sar. C. Peter Cech. Or D. David Seaman.
Peter Schmeichel.
Peter Schmeichel.
Options tena.
Peter Schmeichel, Edwin van der Sar, Peter Cech or David Seaman.
Sema.
Seaman. The correct answer is Peter Cech. Haya, with 260 goals, who is the Premier League's all-time goal scorer? With 260 goals, who is the Premier League all-time goal scorer? A. Thierry Henry. B. Alan Shearer. C. George Best or D. Eric Cantona.
Shira.
Alan.
Alan Shearer. Haya, the correct answer is Alan Shearer. Kwa hivyo it's a tie 2020.
Tai,
2020 si nyote mmepata. FC Cologne, the German Bundesliga team, has which animal on their club crest, the badge? A. Gazelle. B. Antelope. C. Goat or D. Kangaroo. A. Gazelle. B. Antelope. C. Goat or D. Kangaroo.
Eti
Gazelle. B. Antelope. C. Goat or D. Kangaroo. FC Cologne has which animal on their club crests?
Nani? Mimi ndo na nani?
Ni huyu.
Mimi ndo naanza. Rudia.
Gazelle, antelope, goat or kangaroo?
Kangaroo.
Kangaroo.
Antelope.
Antelope. Correct answer is goat. Goat. Manchester United famously wear red. But which colors did they wear before adopting red? Umeelewa swali? A. Blue and yellow. B. Black and gold. C. Green and gold. Or D. Blue and red. A. Blue and yellow. B. Black and gold. C. Green and gold. Or D. Blue and red.
Yeah, mama.
Wewe unaanza.
A ni blue and
Blue and yellow, black and gold, green and gold, or D. Blue and red. Blue and yellow, black and gold, green and gold, or D. Blue and red.
black and gold.
Black and gold.
Blue, yellow.
Blue, yellow. Correct answer is green and gold. Kama mmeona ile movement ya Glazers out yenye watu huvaa, hiyo ndo zilikuwa jerseys before Glazers.
Oh, yeah.
Kwa hivyo hiyo the correct answer is green and gold. What does the term Invisibles Day mean in English football? What does the term Invisibles Day mean in English football? A. The day that Arsenal won the Premier League unbeaten. B. The day that no team in the league is left unbeaten. C. The day that Arsenal fans celebrate the gold trophy. Or D. The day that Arsenal moved from Highbury to Emirates. What does the term Invisibles Day mean in English football? The day that Arsenal won the Premier League unbeaten.
B, the day that no team in the league is left unbeaten. C, the day that Arsenal fans celebrate the gold trophy. Or D, the day that Arsenal moved from Highbury to Emirates.
Mimi ndo naenda kwanza. I'll go for D.
D, the day that Arsenal moved from Highbury to Emirates. Wewe, regelea options.
Yeah, unbeaten, unbeaten.
The day that Arsenal won the Premier League unbeaten. Ah, the correct answer is the day that no team in the league is left unbeaten. Kwa hivyo kila season kuna Invisibles Day. Kwa hivyo timu ya mwisho kufungwa ndio huwa anasema, kama last season walikuwa wanasema Invisibles Day came early, juu iliisha mapema, kila team zilifungwa before December.
Yeah, ilisha within
Yes. Kwa hivyo the correct answer is the day that no team in the league is left unbeaten.
hizi maswali.
Question 19. Which country has appeared in 3 World Cup finals but has never won the competition? Which country has appeared in 3 World Cup finals but has never won the competition? Is it A, Holland, B, Argentina, C, Portugal, or D, England? Wewe ndo unaanza. Is it A, Holland, B, Argentina, C, Portugal, or D, England? Question number 19. That England.
England.
Rudia.
Holland, Argentina, Portugal, or England?
Argentina.
Argentina. The correct answer is Holland, also known as Netherlands. Holland or Netherlands.
Hey.
Haya, hii ndo swali la mwisho. Which Spanish club nickname is Los Colchoneros, which translates to English as the mattress makers?
Which?
Which Spanish club's nickname is Los Colchoneros, which translates to English as the mattress makers? Is it A, Atletico Madrid, B, Sevilla, C, Real Betis, or D, Espanyol? Is it A, Atletico Madrid, B, Sevilla, C, Real Betis, or D, Espanyol?
Mimi ama yeye?
Huyu ndo anaanza. Which Spanish club's nickname is Los Colchoneros, which translates to English as the mattress makers? A. Atletico Madrid, B. Sevilla, C. Real Betis, or D. Espanyol.
Anaweza anza pia, hamna shida.
Ah, wewe anza.
Anza. Kumbuka maji ni Ridges.
Take your time.
Maswali yakiwa magumu, maji ni Ridges. Maji ni Ridges. SMS namba yetu ni 23595 na hii ndio Sports Trivia on our last questions.
Rudia majibu.
A. Atletico Madrid, B. Sevilla, C. Real Betis, or D. Espanyol.
Real Betis.
Real Betis.
Sevilla.
Sevilla. The correct answer is, to win this tie, Atletico Madrid.
So it's a draw, eh?
Atletico Madrid. Kwa hivyo it's a draw of 20 to 20 points, lakini ukichanganya na segment yetu ya kwanza amechukua 21 to 9, kwa hivyo that's a total of 41 to 29 points. Lakini alikuwa na complain kwa maswali yake yalikuwa magumu.
Eh.
So what we'll do next week is we'll have a repeat of the same of these two segments, Sports Trivia na Quickfire. So we'll have a repeat. Lakini our champion still, our reigning champion Kenneth Mbanya leo ana kikombe, atainua nini? Maji ni Ridges.
Maji ni Ridges.
Ridges water. Leo maswali yalikuwa vipi maswali?
Leo for the first time maswali
Unajua alikuwa mjui maswali. Eh? Na wewe ndio ulikuwa ni master, alikuja akamtoanisha hapa Dero.
zimekuwa ngumu sana.
Alikuja akatoanisha Dero hapa.
Nilitoa Edmundo.
Edmundo Dero. Ah, nitawatafutia sasa maswali. So, haya maswali alimpea kama siku mbili ya kutafuta hivi.
Hata nimetoka kuingia kwa
Ulianza vizuri, maswali yalianza rahisi. The first 10 questions zilikuwa rahisi.
rahisi.
Lakini kuendelea sasa.
Imekuwa ngumu.
Hii ilikuwa ni guesswork.
Sijui ilikuwa guess, hakuna haja tudanganye.
Ilikuwa guesswork, for real, hakuna kitu tunajua.
Ilikuwa guesswork.
Haya.
Alafu nimekimbia pale naona kuna shout out inatakikana. Kuna msee wasema big up kwa wasee Kenaldo Greenwood na MC Lion na Osho wamesema iko moto. Unaona? Kwa pale kwa group. Yeah, so shout out to Kenaldo Greenwood. Sijui mbona unajiita Greenwood na kuna na MC Lion. Yeah.
Umeona. Kwa hivyo usiendelee, usikose episode every Saturday from 2 p.m. to 4 p.m. He's been our guest Emmanuel Ngala.
And You can call me Pitch Perfecto.
My left.
You can call me King Kong on my social media handles. You can follow me on Instagram and Facebook and every all social media handles. And tutaungana nawe katika Mwanga wa Sports kila siku ya Saturday
Saturday, Jumamosi.
Kila siku ya Jumamosi, na pia waweza kimbia pale YouTube kwa Daesak TV, kuna videos kadha wa kadha hapo, na pia you remember to subscribe to our YouTube channel Daesak TV, and tutafurahia hayo yote.
Na social media handles zako?
Mimi unaweza nipata Instagram as Emmanuel_Ngala na Twitter pia hivyo hivyo Emmanuel_Ngala.
Okay, na mimi pia unaweza nipata across ni si kwa across all media platforms, nipate pale Twitter @r_kalama, that is r_kalama. Social media platforms zetu ni Daesak TV across all social media platforms. SNS namba yetu ni 23595. What's our hotline number?
07.
Lakini before acha akitafuta nitawacha na hii quote from Jamie Dimon.
Okay.
Inasema, have a fierce resolve in everything you do, demonstrate determination, resiliency, tenacity. Do not let temporary setbacks become permanent excuses. Use mistakes and problems as opportunities to get better and not to quit.
Wow. Mwaweza tupata katika Daesak TV, WhatsApp namba yetu ni 0724121812. Yeah.
Okay, so with that we are out. Mpaka wiki ijayo, we bow out.
Adios.